Moja ya kitu kikubwa sana ambacho nikikutana na couples wengi ni kumbukumbu mbaya za tendo la ndoa lililopita huko nyuma. Je, umewahi kuwa na kumbukumbu mbaya za tendo la ndoa ambalo lililokuwa chungu, baya ama lisilokuwa tamu la tendo la ndoa la nyuma ulilofanya, iwe ni mwenza wako, iwe ni mke au iwe ni mume? Je, unafahamu namna gani ambavyo kumbukumbu mbaya huwa zinawaathiri wengi kihisia? Kwa nini wapenzi wengi wanarudiana kwa kasi sana? Kwa nini wapenzi wa nyuma wanakumbukana? Ni kwa sababu ya kumbukumbu nzuri ambayo ilitengenezwa. Ni kwa sababu ya kumbukumbu tamu na tendo la ndoa lililokuwa tamu hapo nyuma. Sasa namna gani ambavyo unaweza ukakabiliana na hizi kumbukumbu? Lakini je, unafahamu kumbukumbu mbaya ama kumbukumbu za tendo la ndoa lililokuwa baya zinaweza kumuathiri mwanaume katika uhamasishaji wake ama katika performance yake ya tendo la ndoa litakalofuata? Je, namna gani ambavyo unaweza ukakabiliana na hizi kumbukumbu? Namna gani ambavyo unaweza ukaondoa kumbukumbu mbaya ili uweze kurejesha wanaume wako? Namna gani ambavyo we mwanamke unaweza ukamsaidia mwanaume aliye na kumbukumbu mbaya za tendo la ndoa ambao aliwahi kulifanya huko nyuma? Huenda kuwa leo anakukwepa, hataki hata kushiriki tendo la ndoa. Huenda kuwa leo anakupa visababu za hapa na pale, kumbe shida anateseka na kumbukumbu mbaya. Katika chaneli yangu ya YouTube tayari nimeshaweka video hii ambayo itakayokusaidia namna ya kuweza kuondoa kumbukumbu mbaya za tendo la ndoa baya ama tendo la ndoa lisilokuwa tamu lililowahi kushiriki huko nyuma. Nenda YouTube katika chaneli yangu ya KUBOJA JOSEPH, andika kwa herufi kubwa KUBOJA JOSEPH, KUBOJA, KUBOJA JOSEPH, uende ukajifunze namna gani ya kuweza kuondoa hizi kumbukumbu mbaya. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Karibu nikuhudumie.